Nani atatusomea? Matthew chapter 7 verse 7 to 12. Matthew chapter 7 verse 7 to 12, it says, "Ask and it will be given, seek and you will find, knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Or what man of you, if his son asks for bread, will give him a stone? Or if ask for fish, will given him a serpent? If you then, who are evil, know how to give good gift to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who are so kind? So whatever you wish that men will do to you, do so to them. For this is the law and the prophets." Nani ako na Biblia ya Kiswahili aweze kurudia?
Kiswahili, Mathayo 7:7 inasema hivi: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kama mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vifaa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amri kuu. 12. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mlango mwembamba.
Asante. Tukiangalia kitabu hicho kinatufunza umuhimu wa maombi, tunapata hapo hivyo maombi huleta mafanikio. Kama kwa mfano, uko pale shuleni, unajua tu unaangukanga mtihani mpaka mtihani ikikuja unasema tu hata hii sitapita, acha nisome. Wewe soma tu, Mungu atakufanikisha na utafanikiwa. Ya pili, huleta uponyaji. Kama wewe ni mgonjwa, kama mzazi hana pesa, unachukua tu mkono wako unashika tu kwa kichwa na unaanza kujiombea na unaamini na Mungu atakuponya. Hata ukienda hapo hospitalini umeenda kutembelea mgonjwa wako, unamshika tu mkono kwa kichwa kama amezidiwa, unamuombea tu, unamuombea neema kwa Mwenyezi Mungu, neema ya uponyaji, ili Mwenyezi Mungu akaweze kumponya na Mungu atakubariki.
Amen.
Tatu, maombi huleta amani. Tano, huleta baraka. Kama vile Hana na Samueli walikaa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini hawakuchoka kumwomba Mungu, walizidi kumwomba Mungu, naye Mungu akawabariki na mtoto akamuita Elkana.
Sita, huokoa wanaomwamini. Mfano, ukikuwa kwenye majanga kisha umuombe Mungu na umwamini, atakuokoa na hutajua venye atakuokoa, itakuwa ni kama muujiza, kama vile Petro. Saba, huwakomboa wanaomwamini. Nane, hufungua milango na madirisha iliyofungwa na Ibilisi, kama vile Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikuwa wamefungiwa, lakini wakati maskari walikuwa wanalala au walikuwa tu wanamsifu Mungu na walikuwa wamefunga milango na madirisha yote, lakini Mungu alifungua zote kisha wakaondoka. Tisa, maombi yanatusongesha karibu na Mungu. Kama ukiomba utaona miujiza itatendeka. Tena utakapokuwa tena kwa majanga utaomba. So unaona hapo utakuwa karibu na Mungu. Tupate mtu mwingine akaweza kutusomea kitabu cha Matendo ya Mitume.